A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wapenzi watazamaji, tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku huu wa mwisho huu, ishtadda al-mizara, kumi la mwisho la Ramadhani, akifunga mkaja, wa aiqadha ahla, na akiamsha familia yake, wa ahya laila, na akiuisha usiku mzima. Lailatul Qadr tumeambiwa tutafute zile siku za witiri 23, 25, 27, 29, na imetizamwa sana mwezi 27. Na mwezi 27 nafikiri ilikuwa ni usiku wa jana kuamkia leo. Ni siku ambayo mashallah kheri tumekesha, na Lailatul Qadri imeelezwa ina dalili zake. Dalili zipo za Lailatul Qadr, kwa sababu shahidi kwamba dalili zipo na zaonekana. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in alimtu annani adraktu Lailatul Qadr ish aqul fi, nikigundua leo ni usiku wa cheo wa Lailatul Qadr, nikihisia hivyo niseme nini ndani yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa niaba ya sisi, faqul, sema hivi Sayyida Aisha, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Jana mwezi 27 tuliyasema maneno haya zaidi ya mara 100 usiku katika dua yetu ambayo tumetangaziana. Na Lailatul Qadr miongoni mwa idrak na ishara zake, tumeambiwa usiku wake unakuwa hauna joto kali wala hauna baridi sana. Asubuhi inaweza ikawa kuna mvua ya rasharasha. Alhamdulillah, leo tunaona mvua, na mvua ni dalili ya kheri na mambo makubwa makubwa mvua hujaga. Hata siku za Badr Allah aliteremsha mvua zile siku za Badr. Kwa kweli jana tumefanya ile dua yetu kubwa kabisa na tuna raha, ishara njema ya mvua, kwa sababu hizi siku zote za witri haijaja mvua, lakini mwezi huu 27 mvua tumeiona. Wallahi Uislamu vitu vyake havibahatishi. Tunamsikitikia yule ambaye jana amelala hivi hivi amepitwa, na tunafurahi wale ambao tuliwatilia nia kwamba tutawaombea Mungu. Wallahi kama jana ndo tumeafikiwa kweli, ikiwa ndani ya Ramadhani Sayyidina Ibrahim Nakhai anasema sadaqatun fi Ramadhani bi alfi sadaqa, raka moja, sadaka moja, rukuu moja ndani ya Ramadhani unahesabu mara 1000. Sasa hiyo mara 1000 uipate ndani ya usiku wa cheo, khairum min alfi shahr, miaka 83 na miezi 6. Kama tulikuombea Mungu, Allah akupe kibarua. Ufikiri hiyo dua ni mchezo, ni dua ndefu sana. Kama una kesi tulikuombea Mungu akusuluhishie, ni dua imeombwa kwa muda mrefu sana mahesabu yake. Sasa kuisindikiza ile dua, tukasema tutaandamisha na vichinjo. Vichinjo kutokana na dhiki ya sehemu, hivi vichinjo vimechanganyika ndani yake. Tutafanya vichinjo vya hakika, ili eneo dogo, lakini tunaleta zingine kwa ajili ya vichinjo. Hivi vichinjo hivi leo vitachinjwa kondoo na siri kubwa. Lakini kwa nini vinachinjwa? Ni sadaka. Lakini mbali ya sadaka zile pia itapatikana na iftari leo. Lazima kuwafuturisha waja wa Allah. Lakini sisi hatujakoma. Leo tunakesha tena. Mwisho wetu wa kumaliza dua yetu ni pale Ramadhani imetuambia goodbye. Kwa hiyo leo pia tuna mtanange mkubwa kama mtanange wa jana. Ni siri tu, ni kukomaa tu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunafurahi sana hizi ishara hizi, na tunafurahi sana tumeafikiwa, kwa sababu unaweza ukatiania usingizi kwa kupitia, lakini tumeafikiwa na hasa tukasoma zile dua zetu tunazozitaka tukamaliza nyiradi zetu, lakini na rakaati tarawehe, qiyamul laili yote, na mwisho tukahitimisha na salatul haja. Pale kwenye salatul haja ndo tuliwataja watu majina yao. Hujachelewa, leo ndo siku ya kuchinja, lakini bado tutasimama tena kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini baada ya hapo kuna Idi inakuja mbele, tukakwambia ikiwa ulishindwa kumfutarisha yule aliofunga na vitoto vyake vidogo vinafuturu maji, hujachelewa, basi mfutarishe na mfurahishe siku ya Idi kwa kumnunulia nguo. Nafurahia sana, kuna baadhi ya watu wengi wamejitokeza, wameniletea mimi binafsi nguo na Idi yangu, nashukuru sana, na watu wengine wanyonge. Kwa hiyo alhamdulillah, dua lazima ipite ndani yake. Kuna wengine wamekusudia, bwana, hakika yangu iwe ndani ya Ramadhani kwa ajili ya mtoto wangu hakadha, mwingine kichinjo changu, mwingine hata yule ambaye alitoa shilingi 100 ni sadaka yake pia tutamuunganishia hapa, atie nia. Sheikh, hebu naomba zile karatasi pale niwaelekeze namba ili watume yale majina yao, dua zifanyike. Na hivi sasa tuna jopo la mashekhe na ulama, tunaenda huko msikitini. Tukifika huko msikitini, dua tena itahamasishwa ya leo. Lakini sambamba na hivyo tunaenda kwa msafara, na tukifika kule msikitini tukihamasisha ile dua, tukirudi hapa usiku dua tena itaendelea. Na leo natoa ofa sasa kwa wale waliokuwa karibu, kwa wale waliokuwa karibu basi waje, hasa wale ambao walishawahi kushiriki mambo ya dua hapa. Leo nawapa ruksa wateja wetu wote, njooni mshiriki kwa pamoja dua. Njoo ushiriki kama uwezi. Mtumie hizi namba hizi, mtumie majina yako yote, tuma ya familia zote, na usiishie kutuma, piga simu. Na usiishie kupiga simu. Kama una jambo liko mbele, niambie. Kinachosumbua sana watu wengi, kazi, maisha magumu, ndoa. Shekhe, nina moja, nina mbili, nina tatu. Tumia namba hizi. Ukishapata namba hizi, nipe na hiyo nyingine Shekhe, niwaoneshe. Tumia na nambari zingine hizi hapa. Barakallahu fikum. Ramadhani hii inatisha Waislamu, Ramadhani inatisha. Sijui nilie kidogo. Unajua kwa nini? Na furaha utendaji wake Allah. Kuna jambo la ilaha illallah. Allah anatisha. Kuna jambo nimewaambia vijana wanaonizunguka wote, vijana wenzangu, na mimi sijitoi ujanani, nikamwambia Allah yupo hai. Hizi siku za Ramadhani, hii Ramadhani ni kwetu sisi, tuweni wajanja, hebu tumtafuteni Allah faster. Kuna jambo atutekelezee kwa haraka. Wallahi Allah anatisha. Lile jambo kalitekeleza kwa haraka sana, mpaka natamani hata na wengine tuwaombee dua. Wewe haujachelewa. Ukiwa na sadaka yako ni pahali pake. Huna, tutumie jina lako tu basi. Unajikanzu lilete huku, watu wataenjoy siku ya Idi. Una vyakula lete, wataenjoy siku ya Idi. Una mnyama lete, huna lete jina lako. Uko karibu, njoo tumlilie Allah kwa pamoja. Nashukuru binafsi, jana nimepata machozi ya kutosha mengi tu, namshukuru Allah nikiwa na wazee wangu hapa na wengine hawapo, lakini jana tumekesha. Mashehe, anzeni kuwachinja hao wanyama kwa ajili ya Allah, tuwatilie nia wenzetu. Alafu baada ya hapo tunasema hivi, hizi Ijumaa zote japo ni kawaida, kichinjo kitaendelea kwa kila aliyotia nia ya kichinjo, kichinjo kitaendelea mpaka tutasema basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nasema na ninaamini, usisomewe dua, usinyanyue mikono, ukiweka nia tu mnyama kama huyu ukachinja kwa ajili ya Allah, Allah anatengeneza mambo yako. Tusichelewe wakati tunaenda Ijumaa, tunaenda katika msafaha na msafara shimeni inshallah, namba itatoa, dua inaendelea. Allah anatisha kweli kweli Ramadhani yetu. Ndio maana nasema sisi ambao tumepata macho ya mbali tunatamani siku zote zingekuwa Ramadhani, kwa sababu kama ni dunia Allah anasogeza tu, kama ni haja zinatatuka tu. Ni jana tu, ni jana tu kaja mama hapa jana. Yule mama anasema baadhi ya dhikri nilizomuelekeza kaziona kwenye mtandao, hata simjui, kazifanyia kazi shida yake mume, shida yake mume. Sasa kazifanya zile, akasema da, nilipozifanya tu usiku niliposimama pale pale Allah kanipa mume, afu mume mwenyewe nje ya nchi anaeleweka. Mama yule akaja jana akanielezea, nikamwambia sasa mama, wewe si mke wa mtu, sijawahi kuolewa, ndo mwanzo. Nikamwambia kwa sababu niko busy na kutuma kwa shekhe wa wilaya, Shekhe Adam, akupe cheti cha ndoa pale, alafu ile nadhiri yako kwamba mimi nataka niozeshwe na Sheikh Othman, Njoo na vile vyeti vyako tumalize hili jambo. Nipo na shekhe jana tumelimaliza hili jambo. Hizi zote ni fadhila za Ramadhani. Kwa nini na wewe unasahau kuomba dua ndugu yangu Muislamu? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.